Wakaazi wa kaunti ya Lamu wamehimizwa kuzingatia kilimo cha mianzi baada ya mti huo kuidhinishwa kwenye gazeti rasmi la serikali kama mti unaoweza kutumika kibiashara. Wito huu ukitolewa kufuatia ziara ya watafiti eneo hilo. Rahma Rashid na mengi zaidi.
Baada ya mti wa mianzi kuidhinishwa kwenye gazeti maalum la serikali kama mmea unaweza kutumika kwa shughuli za biashara na pia chakula, shirika la utafiti wa miti KEFRI Lamu limeandaa maonyesho ya miti na bidhaa mbalimbali zinazotokana na miti, lengo kuu likiwa kuwahamasisha wakazi kuhusu kupanda miti na kuhifadhi mazingira.
Mwanzo bamboo inatumika kwa ujenzi, pia inatumika kwa dawa. Bamboo pia inaliwa, ni chakula. Na lakini ile muhimu zaidi, bamboo inatumika kwa kuhifadhi mazingira, hasa uhifadhi wa udongo na maji.
Ni maonyesho yaliyohudhuriwa na wakazi sawa na wanafunzi kutoka shule mbalimbali za upili kaunti ya Lamu, hasa wanaojihusisha na somo la kilimo.
Sasa tuliona pale kuna ile gap, hawana ile ujuzi ama hawana ule ufahamu ni vipi wanaweza kuza hizi nurseries na ni vipi wanaweza zitunza. Kwa hivyo tukaona hii hafla pia itasaidia sana kuja kuelimisha wanafunzi, ndo wakienda kufanya zile project zao at least watakuwa washanufaika na yale mafunzo yetu na watakuwa na ule ufahamu zaidi.
Somo la kilimo katika kaunti hii ya Lamu, wanafunzi wengi hawajapenda kuipendelea sababu ya ile asili yao kwamba wametoka katika tuseme familia ambazo hawafanyi kilimo kwa wingi. Lakini ukiwa na mikutano kama haya ya KEFRI inaweza kuhamasisha wasichana wengi au wanafunzi wengi kufanya hili somo la kilimo.
Katika kaunti ya Lamu kuna ekari 18 pekee ya miti aina ya mianzi iliyopandwa katika mashamba ya wakaazi. Miti ya aina hii hupatikana kwa wingi katika maeneo ya misituni na kwenye chemichemi za maji, jambo linaloonyesha wazi kwamba wakaazi hawajakumbatia upanzi wa miti hii.
Eneo ambazo tuko na hizi mianzi, hasa sehemu ya Belebele Hindi, ninakadiria kwamba hatuwezi kukosa kuwa na ekari 10 ya mianzi, na pia eneo la Mpeketoni kuna sehemu ambazo kuna mianzi ambazo haziwezi pungua ekari 8.
Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.